Naitwa Daniel Aluora. Ningependa kudokezea machache kuhusu namna wazazi wanavyopaswa kuwalea watoto ama kuwakuza watoto wanapotekeleza wajibu wao wa kulea. Naelewa ya kwamba kuzaa si kazi, kulea ndio kazi. Na kila mzazi ana jukumu kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa kwa mienendo inayofaa. Jambo la kwanza ambalo mzazi anapaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba mtoto wake anaepushwa na makundi maovu, kwani yanaweza kumfunza kutumia mihadarati, jambo ambalo laweza kuathiri vibaya afya yake na masomo yake. Jambo la pili ni kwamba mtoto anapaswa kujua ya kwamba maisha ni kama kioo, na yote tunayoyatekeleza huchora taswira ya jinsi mambo yalivyo. Jambo la tatu, mtoto anapaswa kujua ya kwamba awe na bidii ya mchwa kwa mambo yake yote anayofanya, kwani mtaka cha mvunguni ni sharti ainame. Alafu vile vile asiwe mwenye kuharakisha kutekeleza mambo yake, kwani mwenda pole hajikwai na haraka haraka haina baraka. Vile vile wazazi wanapaswa kumrekebisha mtoto kama angali mchanga, kwani samaki mpinde ama samaki mkunje angali mbichi. Udongo uwai ungali umaji. Haya yote yakitekelezwa, pia wazazi wanafaa kujua ya kwamba mwana umleavyo ama mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na wanapaswa pia kuelewa ya kwamba vitu vizuri haviji kwa haraka. Kwa mfano, somo la udaktari huchukua miaka mingi ili mtu ahitimu na awe daktari mwenye kutegemewa na jamii, kwa sababu pale jambo la maana ni ujuzi wa kutosha. Sasa vile vile unaporekebisha watoto, hapa ndo wazazi wanakosa sana. Unapowarekebisha watoto usiegemee upande wote, na mzazi pia anapaswa kusikiza pande zote watoto wanapoleta mashtaka na kurekebisha pande zote, kwa sababu waweza kufikiria mtoto fulani unampenda, labda mienendo yake wewe kama mzazi huwa unaona ni mienendo mizuri, lakini hujui huyu mtoto akiwa na wenzake ana tabia ipi. Aweza kuwa mzuri kwa mzazi, lakini anapokutana na wengine pia ako na tabia zake ambazo ni tofauti. Sasa mzazi anapaswa kusikiza pande zote ndio apate kujua anarekebisha nini, kwa sababu samaki mmoja akioza huoza wote. Mzazi anapaswa kuangalia mienendo ya mtoto, na kama pande moja iko na makosa, ataambia huyu, wewe naona kweli makosa yako ni haya, na omba msamaha mwenzako. Atasikiza pande ile ingine. Ule upande mwingine pia kama kuna makosa ambayo yanajitokeza waziwazi, pia mzazi ataambia mtoto, wewe pia umekosa hapa, omba mwenzako msamaha. Hivyo ndo kusimamisha nyumba. Na nyumba kama hii, watoto kama hawa watakuwa wakiheshimiana na kutakuwa na mambo mengi ya kujivunia. Hata kama kuna yule mtoto ambaye pengine kutokana na pengine shida za pale nyumbani ama vile wenzake wanakuwa na yeye, pengine kwa masomo amerejea nyuma, mzazi anapoingilia ule mtoto kisaikolojia anajua ya kwamba kweli mzazi anatupenda na mzazi anatusikiza. Na mtoto kama yule, kama kuna jambo ambalo lamtatiza kiakili, atakuwa mwepesi wa kujulisha mzazi. Lakini wewe mzazi, mtoto anakuja analia ya kwamba nini nini, mzazi unakuwa mkali, wewe kulialia tu kila saa sijui nini. Hapana wazazi, hapo ndipo wazazi wanakosa. Sikiza pande zote, usiwe mkali kwa mtoto. Ule mtoto ni wako, Mungu alikupa zawadi.
Kuza yule mtoto ambaye ni zawadi kutoka kwa Mungu, na ni wajibu wa wazazi kuhakikisha ya kwamba nyumba inasimama, watoto wanakuwa wakiheshimiana. Unajua heshima kwa watoto, watoto wanapoanza kuheshimiana, pia nyumba itasimama. Wakiheshimiana pale kwa nyumba, charity begins at home, wazungu wanasema hivyo. Watoto wanapoheshimiana pia wataheshimu jamii. Jamii ile itasimama na itakuwa jamii ya kuheshimiana. Lakini wazazi wengine hukosa, wanafokea watoto, wanawakaripia. Mzazi anakaripia mtoto badala ya kumrekebisha, anamkaripia bila makosa. Ni vizuri kukaripia mtoto kama ana makosa, lakini mtoto yule ambaye hana makosa, tafadhali mzazi usimfokee. Mtoto amekuja na malalamishi, msikize. Hapo ndipo wazazi waanza kukosea. Sikiza mtoto, kuwa na muda wa kusikiza. Msikize, mrekebishe. Na watoto, nawaomba sana muheshimu wazazi, kwani imeandikwa kwenye Biblia, heshimu baba na mama ili miaka yako iwe mingi katika dunia. Heshima si utumwa. Tuheshimu wazazi, na wazazi mkumbuke ya kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Samaki mkunje angali mbichi. Heri nusu ya shari kuliko shari nzima au shari kamili. Na ni heri ya mrama kuliko ya kuzama, kwani chombo cha kuzama hakina usukani. Ni hayo tu wazazi, sina mengi ya kusema. Nawatakia siku njema. Mungu awabariki. Shukran, nawashukuru sana kwa kusikiza makala haya ambayo ni Pevuka.